Watu wa mlima, yani watu wa Central, enye Ruto anafanya, anataka kuja wagawanyishe. Ameona Rigathi Gachagua ameshika mlima kila mahali. Sasa anaona hakuna mbinu ingine atatumia, na mbinu atatumia hapa ni kugawanya mlima, ni kugawanya watu wa Central kando kando. Meru anataka kuwagawa, Kiambu tena awagawe, ili akuwa ati atoboe watu wa Central ndio wasipige kura mahali pamoja. Mkuwe werevu kabisa. Hii njia yenye Ruto anatumia, mkuwe werevu kabisa. Msijaribu kugawanyika. Muachane tu, mkuwe kitu kimoja vile mmekuwa hapo mpaka saa hii, na muendelee kuwa hivyo. So unaona anaita wajumbe kwa State House, anakuja wanaongelesha. Mchunge sana. Huyu jamaa anatumia mbinu tofauti tofauti ili watoboe. Lakini chochote anafanya, muweke macho na muweke akili mbele. Na kitu ingine tena yenye Ruto anafanya, siku hii yenye tunaenda hapa mbele, anaenda kuweka watu wasimame urais. Mkiona tu watu watakuwa madoadoa, wamekuja kuomba ati wanataka urais ama vyama vimeanza kuundwa, mchunge hizo vyama. Vyama yenye Gachagua atawaambia hii chama ni kuja gawanya kura, mchunge kabisa, msipige huko. Kwa sababu itakuwa ni chama cha Ruto ameunda ili agawanye nini, agawanye kura zote za Central. Mchunge kabisa na muwe werevu kabisa. Ruto ameangalia hana mbinu ingine kumaliza mlima. Sasa anakuja na kila jambo, anakuja na kila idea yake. Muangalie kabisa. Juu Ruto atafanya juu chini na atatumia pesa mingi ili ati agawanye mlima ama agawanye watu wa Central. Mchunge kabisa hii kitu isikuje mkaanguke kwa hiyo mtego. Huyu jamaa anakuanga mwerevu sana, na huyu jamaa takana mchunge kabisa. Mkimkalia ngumu, werevu yake mmemaliza. Msikuwe wepesi na msikubali Central kugawanyika huku na huku. Mshikane tu vile mmeshikana na mkono hivyo pamoja, mkishikana mikono yenyu yote pamoja na mweke kura yenyu pamoja, ili 2027 muweze kutoa huyu jamaa. Kura zenyu ziko za muhimu na kura zenyu ni mingi, na tunajua tutamtoa 2027 na tunahitaji kumtoa kabisa. Huyu Ruto lazima ataenda nyumbani.